Habari, kwa majina naitwa Amani Tem, ni mtendaji kutokea Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo SCCULT. Leo tutajadili na kuzungumza juu ya mada inayosema motisha inavyochangia utendaji kazi wa watumishi. Na kimsingi tutalenga sana sana au tutajikita sana sana kuangalia kwenye vyama vya ushirika namna gani watendaji wa vyama vya ushirika wanavyoathiriwa au wanavyochochewa na motisha katika utendaji kazi wao. Karibuni sana tujadili pamoja. Sasa kimsingi pengine tujue maana ya motisha ni nini. Motisha ni mchakato unaohamasisha kuongeza na kudumisha tabia za kufikia malengo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho au ni hamasa fulani ambayo inatoka kwa mtu katika kudumisha hari au morali ya kutaka kufikia malengo fulani. Au namna nyingine tunaweza kusema ni hamasa ambayo inamfanya mtu kutimiza malengo bila kusimamiwa au bila kusukumwa katika kufikia na kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo hiyo ndo maana nyepesi au maana halisi ya motisha. Motisha au hamasa pia ni nguvu ambazo zinakuwa zinahusiana moja kwa moja na nguvu za kibiolojia, nguvu za kihisia, nguvu za kijamii, kiakili ambazo huamsha hamasa au tabia fulani. Baada ya kuzungumza juu ya maana ya motisha, sasa ni vyema pia tukatambua na kuelewa nini aina za motisha au kwenye motisha kuna aina za namna gani. Tuna aina mbili za motisha ambao mojawapo ni motisha ya ndani, lakini nyingine ni motisha ya nje. Motisha ya ndani. Motisha ya ndani hii ni motisha ambayo hutokana na hamasa au huhamasishwa kutokana ndani kwa mtu mwenyewe. Hii inasababishwa sana sana na mazingira ambayo mtu anafanyia kazi. Kwa hiyo mazingira ambayo anafanyia kazi humhamasisha mtu kufanya vizuri katika utendaji kazi wake, lakini pia hupelekea hamasa ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo motisha ya ndani ni mtu kuwa na hamu au kuwa na moyo ya kufanya vizuri kila wakati wakati anatekeleza majukumu yake. Ziko tafiti mbalimbali ambazo zilifanywa juu ya motisha ya ndani na ikagundulika kwamba sifa au kumsifia mtendaji huongeza motisha ya ndani kwa watendaji. Kwa hiyo tunashauriwa sisi kama mameneja, kama wajumbe wa bodi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, tuwe tunawasifia watendaji wetu na kuwapa moyo wakati wanatekeleza majukumu yao. Huongeza hamasa ya kutenda kazi na huongeza motisha hiyo. Japokuwa sio kila wakati unashauriwa kutoa hizi sifa, maana zikizidi zinaweza zikaleta hadhara au zikaleta athari wakati wa utendaji wa mtumishi huyo. Sasa tuzungumze juu ya motisha ya nje. Motisha ya nje ni nini? Motisha ya nje hii ni hamasa au motisha mtu ambayo inamshawishi kutokea nje ya mazingira yake binafsi, ambayo kimsingi mtumishi huchochewa na mambo ya nje ikiwemo kwa mfano labda zawadi ama kutambuliwa. Kwa hiyo hivi vitu ndo mara nyingi huwa vinamfanya mtu kuwa na hamasa au motisha ya kutekeleza majukumu fulani. Kama mwajiri unapaswa pia kutambua kuna baadhi ya watumishi ambao hawana kabisa motisha ya ndani. Wao mambo ambayo yanawafanya wao kufanya kazi ni motisha ya nje. Kwa hiyo ni vyema pia ukatambua wafanyakazi wako wapo katika kundi gani. Kuna baadhi ya wao hawawezi kuwa na motisha ya ndani. Kwa hiyo kama wanahitaji motisha ya nje, lazima uangalie namna gani unawapa motisha kutokea nje. Kwa mfano, meneja wa chama fulani unaweza ukaweka wazi motisha ambayo utaitoa kwa watendaji wako baada ya kuwapa malengo fulani ya kuyatimiza. Unaweza ukawaambia labda kwa mwaka huu husika tukifanikiwa kutoa mikopo 100 na yote tukafanikiwa kuikusanya ndani ya wakati husika uliopangwa, basi tutawapa watendaji ambao watakuwa wamefanikisha swala hilo labda kila mmoja kwa shilingi 100,000. Au kusema labda watendaji ambao watakuwa wamefanikisha zoezi hilo kufikia malengo, labda tutawapa bonus ya kwenda kutembelea hifadhi fulani ya wanyamapori. Hiyo itaongeza morali, lakini pia motisha hiyo itakuwa imeiweka wazi, kwa hiyo itakuwa haina shaka yoyote. Leo pia tutazungumza au tutaangalia juu ya njia za kukuza hamasa kwa watendaji. Tutagusa njia chache ambazo tumeweza kuziangalia kwa haraka haraka. Kwa hiyo moja kati ya njia ambayo inakuza hamasa kwa watendaji ni mazingira mazuri au mazingira bora ya kufanyia kazi. Kwenye swala la mazingira bora tunaangalia Kama chama cha ushirika au kama SACCOS au taasisi yoyote ile, ili kuendana na hali ya watendaji kuweza kufanya kazi zao na kuweza kuperform majukumu yao, inashauriwa ni vyema mwajiri akazingatia mazingira bora ya wafanyakazi wake. Hii ikiwa inaangalia vifaa vya kutendea kazi, mazingira ambayo mtumishi atakuwa anatendea kazi, lakini pia kwa kuangalia maslahi ya mtumishi ambaye atakuwa anatendea kazi. Inashauriwa sana wakati wote wa utendaji kazi wa mtumishi, lazima wewe kama mwajiri uzingatie mazingira bora ya kufanyia kazi. Sasa tuzungumze juu ya njia ya pili ya kukuza hamasa kwa watendaji. Njia ya pili tutaenda kujadili juu ya kutambua mchango na jitihada na kuwashirikisha watendaji. Katika njia hii ya pili inashauriwa sana kiongozi anapaswa kutambua wakati wote michango na jitihada ambazo zinafanywa na watendaji wake. Hii huongeza sana hamasa kwa watumishi au kwa watendaji. Mara zote kama kiongozi anakuwa anatambua michango au jitihada kubwa ambazo zinafanywa na watendaji wake, basi watendaji huongeza morali ya kuendelea kufanya kazi. Lakini pia kiongozi unatakiwa kuwa unashirikisha watendaji wako wakati wa baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya taasisi. Hii pia watendaji huona kwamba umewathamini na kutambua mchango wao. Inashauriwa endapo mtumishi au mtendaji anakuwa amefanya vizuri katika jambo fulani, si hubaya kutambua mchango ambao umeufanya walau hata kwa barua. Viongozi tunashauriwa mara zote, ukitambua mchango wa mtumishi ambaye amefanya vizuri walau kwa barua, huwa haikosti kitu chochote au haitii gharama kubwa wakati tu wa kuandika barua, ambayo swala kama hili huongeza hamasa kubwa sana kwa watendaji. Njia ya tatu ya kuendelea kutoa hamasa kwa watendaji, hapa tunazungumza juu ya utoaji wa tuzo au zawadi. Ikiwa kiongozi unataka kuwekeza kwa watendaji wako, inashauriwa ni vyema sana ukiwa unatambua mchango wa watumishi wako kwa kuwapatia tuzo au zawadi kwa wale ambao wamefanya kazi juu ya kiwango ambacho walikuwa wamewekewa. Inashauriwa sana zoezi la utoaji wa tuzo au zawadi mara nyingi basi leo linatolewa kwa kipindi cha kila robo mwaka ya mwaka, kwamba kila baada ya miezi mitatu au minne unafanya tathmini ya mtendaji gani ambaye amefanya juu ya kiwango na kuandaa zawadi juu ya watendaji hao. Hii huongeza sana hamasa ya utendaji kazi, lakini pia huongeza hari kubwa sana ya kuendelea kufanya kazi kwa kila kipindi. Lakini pia huongeza ushindani ndani ya taasisi ya nani ambaye atakuwa anafanya vizuri zaidi. Katika njia nne ya kukuza hamasa au motisha kwa watendaji, tunaenda kuzungumza juu ya kutoa nafasi za kukua katika kazi. Hii tunazungumza juu ya mameneja ambao wako kwenye vyama, kutoa fursa mbalimbali za watendaji ambao wako chini yao kujifunza majukumu ya juu yao au kutenda majukumu ya juu yao. Hii huwapa nafasi ya kukua katika utendaji kazi wao, lakini pia kujifunza namna mpya ya kutenda kazi na majukumu mbalimbali. Kwa namna moja au nyingine, mtendaji wa chini ukimpa jukumu la kufanya kazi ya juu, basi anaona umemthamini na kutambua uwezo wake. Kwa hiyo hii humpa nafasi ya kuendelea kupata motisha kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo meneja kwa kipindi kingine unashauriwa kukaimisha madaraka kwa watumishi ambao wako chini yako ili wajifunze juu ya utendaji kazi wa mambo fulani fulani ambayo yako ndani ya taasisi. Njia ya tano tutaenda kuzungumza juu ya kuwa muwazi na kutoa mrejesho chanya kwa watendaji wako. Kwa hiyo katika hii njia ya tano, meneja wa chama au wajumbe wa bodi wa chama wanashauriwa kwa kipindi chote wanatakiwa kuwa wawazi na kutoa mrejesho chanya. Kuwa wawazi kwa kipindi gani? Kwa hiyo wewe kama meneja unapaswa kutoa taarifa zenye uhalisia na za ukweli kwa watendaji wako juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya taasisi ili kuwaeleza namna gani tunakoelekea kulinganisha na kipindi tulichotoka. Lakini pia wakati mwingine tunashauriwa kutoa taarifa chanya kwa watumishi wetu. Taarifa chanya husaidia nini? Taarifa chanya husaidia kuwapa moyo watendaji wetu wapi tunaelekea. Hata kama kuna ugumu, lakini waeleze juu ya yale mazuri. Muda mwingine unawapa moyo.
Kwa mfano, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vilikuwa vinapitia kwenye usajili wa leseni ya huduma ndogo za kifedha. Kwa hiyo inawezekana kwenye mchakato wa usajili chama kilikuwa kinapitia magumu mbalimbali. Kwa hiyo si vyema sana wakati wote kueleza tu magumu au mikwamo ambayo inatokana na mchakato huo, lakini wakati wengine unaweza ukawapa mrejesho wa yale mazuri ambayo tayari yamekwisha kufanikiwa kwa watendaji. Hii huongeza moyo wa wao kuendelea kupambana kufanikisha hilo jambo ambalo liko mbele yao. Katika njia ya sita tutazungumza juu ya kiongozi mwenye kusikiliza na kuhamasisha. Okay? Kiongozi anayesikiliza watendaji wake ni rahisi sana kutambua madhaifu au changamoto ambazo wanakuwa wanapitia watendaji wake, kwa sababu amekuwa ametengeneza urafiki au ukaribu, na hii hufanya watendaji wake kuwa na uwezo wa kuzungumza mambo gani ambao wanakuwa wanapitia katika utendaji kazi wao, lakini pia kuelezea juu ya changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Kiongozi ambaye anatengeneza kuogopwa na watumishi wake huwa inamuia ugumu sana kutambua changamoto mbalimbali ambazo wanakuwa wanapitia watendaji wake, kwa sababu watendaji wanakuwa hawako huru kueleza zile shida au changamoto ambazo wanakutana nazo katika utendaji kazi wao. Kwa hiyo kwa kipindi chote kiongozi unashauriwa tengeneza ukaribu na watumishi wako, lakini wasikilize kitu gani wanachotaka, lakini pia toa hamasa juu ya mambo ambayo wanayafanya. Kwa kuongezea pia, kiongozi unapaswa pia kuwauliza watendaji wako ni nini kitu ambacho wanakitaka au kukipendelea. Hii inasaidia sana kuwahoji watendaji wako, lakini pia huwapa uhuru wa kujieleza na kusema ni kipi ambacho wanapendelea. Kwa hiyo wakati unataka kutoa motisha fulani au wakati unataka kufanya jambo fulani, basi ukiwa umewahoji, au wakati wa uwekaji wa malengo ya pamoja katika taasisi, ukiwa umewahoji ni kitu gani ambacho wanakitaka wakati mnafanya hayo mambo, unasaidia sana watendaji kusema vile vitu ambavyo wanavitaka au vile vitu ambavyo wanaviona. Lakini pia wakati wa kuja kufanya tathmini inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo walivizungumza wao wenyewe na kuvipendekeza wao wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwajibishana ama kupeana motisha kutokana na mambo ambayo wao wenyewe walikuwa wameyapendekeza. Kwa haya machache tuliyojadili juu ya njia za kukuza hamasa, wacha tuangalie namna nyingine ya kukuza hamasa ya mwisho kabisa kwa hivi vichache ambavyo tulikuwa tumevichambua. Mojawapo ni andaa viburudisho au michezo au matamasha kwa watendaji wako. Hii inasaidia sana sana sana. Mara nyingi taasisi nyingi huwa wanafanya kipindi cha mwisho wa mwaka. Ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutoa machungu ya kazi ya kipindi cha mwaka mzima, lakini pia kuwaongezea morali kwa kipindi ambacho wanaenda kuanza katika mwaka mwingine wa utendaji kazi wao. Kwa hiyo unakuta watumishi wakirudi kwenye kazi wanakuwa na morali na hari kubwa ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu wanakuwa wameondosha msongo mwingi wa mawazo ya kazi zao, lakini pia wanakuwa wamejenga mahusiano yao na watendaji wengine. Kwa hiyo inawasaidia sana kuweza kufanya kazi kwa malengo mengine ya juu zaidi. Mfano, wengine wanaweza wakasema sisi chama chetu ni kidogo, hatuna watu wengi, kwa hiyo labda hatuwezi kuandaa bonanza, lakini mnaweza mkaandaa chakula cha jioni cha pamoja, mnaweza mkaandaa family day ya pamoja. Kwa hiyo vitu kama hivi bado viko ndani ya uwezo wa chama na kuweza kutekelezwa. Kwa kumalizia kabisa, wakati wa utoaji wa hamasa au motisha kwa watendaji, hizo zote tulizokwisha kuzijadili hapo tunaweza tukaziweka katika makundi mawili pia, yani hamasa za kifedha ama hamasa zisizohusisha fedha. Sasa tukizungumza hamasa za kifedha ni zipi? Labda kwa mfano, humu tunaweza tukakuta hamasa kama vile zawadi, utoaji wa zawadi. Hizi zinaweza zikagusa moja kwa moja fedha, lakini fedha yenyewe, utoaji wa zawadi ya kama fedha ni swala lenyewe la kifedha, lakini utoaji wa viburudisho fulani fulani pia ni masuala ya kifedha. Lakini kuna utoaji wa hamasa ambao pia kimsingi haugusi kabisa masuala ya kifedha. Hii ni vitu gani? Labda kwa mfano, hii ikiwemo utambuzi kwa barua, kumtambua mtumishi kwa barua, lakini pia kumsifia mtu hahitaji fedha kabisa. Lakini pia kutambua mchango aliyoufanya kwa jambo fulani pia haihitaji fedha. Lakini kukaimishwa madaraka, kumkaimisha mtendaji madaraka pia Haihitaji fedha. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, mjumbe wa bodi kwenye chama, unashauriwa kutumia moja kati ya hizi njia au kutumia njia zote mbili wakati wa utoaji wa hamasa kutokana na uwezo wa chama chako. Lakini pia tupende kuwakumbusha mameneja au wajumbe wa bodi wa vyama vya ushirika, sana sana vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, vingi vinakuwa vinasahau kuweka kwenye bajeti zao swala hili la tuzo za wafanyakazi wao au swala la kutambua michango ya wafanyakazi wao. Vyama vingi vinakuwa havijaweka bajeti hizo za kutambua mfanyakazi bora wa mwaka, mfanyakazi bora kwa kipindi cha robo mwaka, mfanyakazi bora labda kwa kipindi cha nusu mwaka. Kwa hiyo vyama vingi wafanyakazi wanakuwa wanafanya kazi bila ya motisha, na hii ni kwa sababu tu kwenye vyama wanakuwa hawaweki bajeti hizi za kutambua michango hiyo ya watendaji, na kimsingi watendaji hao hufanya kazi kwa bidii sana kwa ajili ya kufikia malengo ya chama. Binafsi niwashukuru sana kwa kunisikiliza juu ya kipindi hichi ambacho tumekwisha kukijadili juu ya motisha za watendaji au watumishi. Hivyo kwa maboresho au maoni yako tunakuomba sana, toa maoni, toa komenti zako zozote kupitia peji zetu za Instagram, lakini kwa kupitia YouTube yetu, maana huko ndo tutapata maboresho ya kipi pengine cha kuandaa kwa kipindi kijacho. Karibuni sana kwa vipindi vingine vinavyozidi kuendelea.